Tanzia, mbunge wa Banisa Kulow Maalim Hassan amezikwa dhuhuri ya leo baada ya kuaga dunia mapema leo asubuhi. Kulow alifariki alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan baada ya kugongwa na pikipiki barabarani. Daniel Kariuki na taarifa hii ya tanzia.
Kulow Maalim Hassan alizikwa Jumatano adhuhuri baada ya kuaga dunia alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan. Inadaiwa kuwa Kulow aligongwa na mwendeshaji pikipiki katika eneo la South B Jumamosi iliyopita. Kulow amesemekana kugongwa alipokuwa akielekea kwenye gari lake. Marehemu alikuwa akihudumu awamu ya pili kama mbunge baada ya kuchaguliwa kama mbunge wa Banisa katika kaunti ya Mandera kwa tiketi ya UDM.
Apparatus, the district security, to ensure that peace prevail and those who have committed this atrocity, this killing, this vendetta, be apprehended, brought to book and charged.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amemwomboleza marehemu kama mbunge aliyekuwa tayari kuhudumia Wakenya na hasa wananchi wa eneo lake la bunge. Kupitia barua yake kwa wabunge asema alitekeleza wajibu wake kwa njia ya kiongozi shupavu. Viongozi wengine haswa wabunge wamezidi kumwomboleza marehemu. Na huku bunge likiwa likizo fupi na Spika Wetangula kusubiriwa kutangaza nafasi wazi kwenye eneo bunge la Banisa kwa uchaguzi mdogo, IEBC iko kwenye mizani wakati huu. Kisheria, spika ana siku 21 kutangaza nafasi hiyo wazi kwa tume ya IEBC, huku IEBC ikiwa na siku 90 kuhakikisha uchaguzi mdogo umefanyika. Hata hivyo, kwa sasa hamna tume, kwani makamishina wangali kuteuliwa, ingawa jopo linaloshughulikia kubuniwa kwa tume hiyo iko kwenye mbio kutekeleza haya. Jopo hili linatarajiwa kukamilisha zoezi hili kabla ya mwezi Mei kukamilika na wao kuteuliwa na Rais William Ruto baadaye. IEBC na hadi Juni kutekeleza uchaguzi mdogo. Je, jopo hili litakuwa limewapata makamishna? Daniel Kariuki, KTN News.
Na Mola ailaze roho ya mbunge huyo mahali penye wema, na tunasema makiwa kwa familia na wakazi wa eneo bunge lake. Na zaidi ya wanafunzi 30 wa shule ya upili ya wasichana ya Mukumu katika kaunti ya Kakamega bado wanapokea matibabu katika hospitali tatu mjini Kakamega. Wasichana hao ambao mwanzoni walikuwa zaidi ya 100 wanasemekana kuonyesha dalili za kuendesha udhaifu.